Kubwa zaidi ninavyokichukulia.
Yani kikubwa tu ukichukulia, unavaa suti moja, una content ya nguo moja. Back to the Nigerian other country, Leonard, sio Sydney, sio ile Davido mwenye sauti akufikii. You have a natural you. Kama umepokea tuzo ya kwako umeipata. Jolly wangekuwepo, sidhani kama angesahau siku ya leo. Huko kwa sababu Mungu ametaka uwepo. So please, mkiwa niangalie simuongi. Take yourself serious. Please.
I will. I promise you that.
Please.
I will.
Take yourself serious and kwenye industry zetu tunazoishi na kuchamba nisamehe.
Yeah, haina shida. Napokea vichambo.
Chekesha jikosi, chekesha anacheka. So Leonard, inawezekana watu karibu yake wanamweka kwenye hali ya kujichukulia ni mdogo. But Leonard is the biggest on the comedian industry right now. I say what I say. Mi silali, kuna muda nisipomwangalia udogo kuma wake. Uteka twitwi. Eka twitwi. Yaani sema silali. Lazima niangalie kuna mmoja alinichapa hiyo mtu kafa, afu mimi ndo mambo yangu. Kumbe hajafa ataka pombe. Ah, hapana Leonard. Simfichie mtu pombe yake atupi.
Kweli.
So like the content are real, yeah? Sometimes you can receive what you see, but you didn't see the message people deliver to you. So he know how to deliver message. Yani naomba wajifunze kwake.
Leonardo Leonardo hivi.
Oh my God, I'm so English. Like watu wengi wanafanya comedian, wanakitoa wanachotaka nyinyi mkione, ila huyu anakupa ambacho wewe utegemee utakiona. Sio hivyo tu, anakupa ambacho utegemee ndio kimeishia hapo. Kwa sababu mimi nilivyoona clip yake ya mwisho, that was my last clip. Nimeangalia Libya, nimeangalia nchi za Kiarabu, naongea habibi habibi, ila alinichanganya mdogo wangu.
Oya, umezima?
Kwanza sijaona pombe mwezi.
Wameambiwa azime muda umeisha.
Sio nielewa. Hatuzimi sisi sasa baby. Watu wa mama, we connection. Line we zima tu baba.
Huko wameambiwa azime muda.
Zima. Zima na mishumaa nyie zimeni.
Leonardo, unaona comedy hapa ndani yake?
Subiri comedy.
Nyingi.
Zima wewe unataka zima sasa.
Ah, wasizime, wasizime.
Aya.
Wasizime.
Leonard kasema msizime. Eti.
Gigi, ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika hapa, na je, ulitegemea kwamba Leonardo leo atachukua tuzo kubwa kama hiyo?
Katika wasanii naomba nikwambie, unapo kuna mtu anahangaika kumtaja kutajia character. That's what Ronald. Ronald atumia jina lake la passport, shida inakuja hapo.
Ndio hiyo eh?
Mimi mwenyewe naitwa Zawadi Gift sijui nani huko, lakini Gigi Money. So Leonard kama anaweza kupata jina likamfanya mtu akaliclaim haraka, which is it can be bad to his brand, like ashakuwa na Leonard, kama Leonard kukubali kupata tuzo,
Hili naenda nalo hili.
Hivi
nenda nalo.
Kama lina baraka kama hivi.
Jina lako liko very Michael Jackson.
mliambiana mvae hivi leo?
Afu you are very Kingwendu baby.
Gigi, mliambiana mvae hivi?
Eh?
Mbona tujielewa?
Yeah. No, nimetoka kwenye birthday ya dadake Lugumi, ilikuwa ni white.
Maana chini kuna black.
Na naenda kwenye party ya Dina ya Lugumi. Ila kwa sababu huyu ananyota kitaiza ngambia kwa Lugumi mdoto ndio maana kafanya nyeupe. You know upe kwa Lugumi maisha. Yaani unaweza ukamchekesha Lugumi peke yake ukalipo hela cheka tu.
Kuisha kivipi?
Yaani kuisha kikalia.
Ah. Line hizo tutaongea vizuri.
Yes, mimi nina sim card so line.
Uliambia nitaisha nikaogopa.
Huwezi kuisha umpokea tuzo ambayo hata mwenzio nanga niko najua ya kwako kachukua yeye. Nimempata kwenye interview na utaiona na kwako utaiona. So I'm pure heart.
Thank you.
Mimi kucheka ngumu wewe Leonard wewe. Mimi nitekenye mbavu, nitekenye makwapa, nitekenye kama nadaiwa mchezo. Niona nichekesha, so proud of you.
Thank you very much.
Ni neno gani ambalo mlichukua kutoka kwa Gigi tangia aanze kuongelea?
Kiukweli Gigi ni brand kubwa sana.
I love him by the way.
Brand kubwa sana. Ukiona mtu mwenye jina watu ana kuongelea hivi kama hivi ni love kubwa sana na I appreciate kutoka moyoni. Kwa hiyo nashukuru sana.
By the way,
Na urafiki wako wewe na Gigi unasababishwa na nini haswa?
Comedy.
Ana comedy ndani eh?
ndio maana nachekesha nikimweka suti na nachekesha.
Ana comedy ndani.
Ndio. Anayo.
Mke wake yuko pale ana wigi kama kibabu hivi ila kale kawimbi.
Kwa hiyo Leonardo, tutegemee comedy ya Gigi na Leonardo.
Yes.
Absolutely.
Absolutely, because we have already, by the way.
Yeah.
One, don't tell them mtoto asili.
Yeah. Tusiwape siri.
Kwa sababu I didn't expect Leonard leo atapata tuzo, ila nimeshtuka sana. Nimefanya kazi na mtu ambaye he's big than me already now. Kaka utanikopesha ile kodi basi.
Haina shida.
So
Wakati unaitwa, hisia zako zilikuwa zikoje wakati unaambiwa sasa wewe ndio
by the way, mimi nitawapa hisia zangu. Mimi na Elizabeth Michael tulipiga kelele, tumelia, tumepinga kwa ajili ya Leonard. Naomba Leonard ijue. Eliza amepitia misukosuko mingi sana ya watu wamejaribu kumuonyesha hawezi. So kama Eliza ameweza, who's the Leonard? God is the biggest. Mimi sijawahi kuhisi namshabikia Leonard kama Elizabeth Michael.
Lulu mnamjua hivyo. Ila leo Leonard, unajua umetuunganisha mimi na Eliza kwa marafiki and we are best friends. So your talent is very big. Keep what you're doing, don't change. Kuna mtu ambaye hii kaka hii sijui usiongeze, don't punguza, be you.
Thank you.
Mimi ninavyoongea na wewe na speaker za majizo kwa ajili ya kakaangu. So love your work.
Thank you.
Comedian ni kitu kikubwa. Mimi naongea na Rugumi na Saidi kwa ajili ya Joti. Clip nilifanyaga mwaka 2015. Gigi my baby. Mekende Gigi mahani. So nimekuja pia kaniruhusu na yuko nje kakaangu Rugumi anasubiri niondoke tuenda kula pasi bata.
Ah.
The first billion in Tanzania. Na anajua uwepo wako, anajua yani guys, line sio sim card, okay?
Line.
Una usajili hapa.
Okay, Gigi, ni kitu gani ambacho labda umekinoti kwa Mheshimiwa Rais?
Kama mngemruhusu sajili mtarajiwa angeslip mmaliza naye mimi naondoka. Ni interview yake nimeingilia.
Yeah. Thank you. Ase nashukuru sana. Ubarikiwe.
Leonard, sema chochote.
Ndio.